Komie.
Kwa majina naitwa Peter Abuta Muse.
Naitwa Victor
Huyu anaitwa Peter
Abuta Muse.
Afuta
Aguta Mose
Muse.
Mus.
Kwetu ni huko mahali tunaita Nyamasibi.
Abunu olimbo Nyamasimbi
Nyamasimbi.
Hapa Keroka kuelekea huko Nyamasibi.
en olimbo Keroka.
Thank you.
Naishi Chepilat.
Amenye Chepilat.
Nilikuja hapa wakati mmoja, pastor akaniombea akanipea maji, nikaenda nikanyusia vile kitanda hapo hivyo.
Kenyo betut agenge kokonon pasta beek.
Sasa hii mtoto ngakuja ngamuota, alikuwa anakaa na mtoto msichana tulikuwa tunasoma naye pamoja, wanafanya mtihani.
Kirwote lakwet koyai test.
Wakaniambia hii mtoto ni mwerevu lakini anajua jibu anaweka ngine.
Kolyo lakwani kong'om.
Anajua jibu ya kufanya mtihani lakini anaweka jibu ngine.
Okay. Na saa hii mtoto ako darasa la ngapi?
Form 4 anaenda kufanya mtihani.
Anafanya examination. Ni kwa advice kile utabidi ufanye.
Yoe lakwet test.
Ukiona Mungu alikuwa anakuambia mtoto wako vile anajiandaa kwa KCSE ya saa hii,
Chobokse lakwet koit KCSE nguni.
wamepangiwa mtoto wako aanguke kimitihani kimasomo.
Kokipongonchi lakwet kobut en test.
So God was talking to you. Mungu anakuambia kwamba you need to do something as a father, kwa sababu kuna maroho ya manipulation.
Ng'olyon Jehova nyolu iyai kiy ko baba. Amun miten tamirmirik chebo kamaset.
Nikiangalia nyumbani mahali penye umetoka Peter, umesema Peter, nyumbani masomo haikukuweko.
Kimomiten somanet.
It was a problem. Nyumbani nikiangalia katika ulimwengu wa kiroho, masomo ilikuwanga ngumu sana.
Hakuna.
Somanet ko kiui.
Hakuna masomo. Sasa mtoto wako saa hii ako mwerevu, lakini there is a spirit ya manipulation ambaye amejipanga kumanipulate masomo ya mtoto wako mitihani, especially katika mitihani vya KCSE ili aanguke.
Nguno lakweng'ung kong'om. Lakini mi tamirmiriet nebo kamaset. Nemoe komas somanetab lagok. Sana sana en test chebo KCSE sibit kobut.
So what I'm advising you kama baba, chukua sadaka,
Kit nemwoun, cheng sadaka
either upeleke kwa kanisa yako ama ulete madhabahu hii, utoe kabla mtoto wako hajafanya nini mitihani.
ichip kaniset anan ibu konyo kanisa. Ikoite kotom koyai lakwet test.
Mtoto atapita. Taombea mtoto wako sasa atapita.
Sochin lakweng'ung siwe.
Congratulations.
Tena niliota wachawi wengine. Hilo niliota wachawi wengine wawili. Bibi yake akakuja kunisalimia, tunaulizana nini, analialia na kugusa mkono yangu. Bibi ya hiyo mtu niliota, kwa mtu niliota ananitembelea wawili.
Ati nini?
Bibi yake akakuja akanishika mkono akanitembelea kwa nyumba yangu hapo.
Hebu rudia hiyo ndio nasema.
Iko wachawi niliota wawili,
Kworwote kwonyik oeng,
Wachawi.
mzee na bibi yake.
ne boyot ak chepyosenyin.
Sasa bibi yake anakuja, tuko ni na majirani.
Konyo kirubekee.
Akakuja akashika hii mkono akasema tunaulizana nini, analia nini, tunaulizana tusamiane vile tulikuwa zamani.
Konyo chepyoset akonam eunekyuk.
Sikiza. Sikiza very well sir, Peter. Unajua maisha yako
Sobeng'ung
iko mgumu. Si ni kweli?
koui sobeng'ung.
Ni kweli.
Maisha yako hata kushika pesa haikai.
Ikae yenyewe.
Otinye rabinik nemobure.
Unatumikia watu ndio upate kitu. Ndio maisha yako hakuna kitu.
Iboisiechini biik sibit inyoru. Mami kiy sobeng'ung.
So Mungu alikuwa anakuambia kwamba kuna watu ambao wanangali wanakuandama, wa make sure, kwa sababu uliona alishika mkono yako, kushika mkono wako kwamba kumaanisha kwamba there is an enemy ambayo wameshika maisha yako, chochote unafanya haiwezi nawiri.
Lenchon miten biik chesiboti. Ibor kole miten bunyot sobeng'ung. Kit agetugul nekiyai komatinyoru.
So I'll pray for you sir.
Asante.
Mungu atatenda maajabu.